Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend huko mtandaoni kwa sasa hivi ni hii issue ya mzozo kati ya Diva the Boss na Gigi Money. Bwana, Diva na Gigi bwana wameanza kutupiana maneno to the maximum, na kitu ambacho kimehappen ni kwamba Diva ameweka ujumbe ambao ujumbe wa Diva unasomeka kwamba nishasema sitaki mazoea ya kuchafuana ujinga, ya kuchafuana ujinga. Mnafikiri natania kuanzia leo na kesho mtaona na natania au vipi? Na huyo mnayempa kichwa ana kichaa ambaye hana adabu na anapenda sana kujikuta anamuweza kila mtu. Sasa nitamfunza. Watu wa Instagram ninawajua sana tu, ninawajua sana, hawanaga msaada zaidi ya komenti na kushangilia. Sasa wanaokushangilia tuone watakuja kukusaidia. Huo ni ujumbe wa Diva, ameandika hivyo katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa Gigi alivyoona huo ujumbe amekuja live, ameruka live na kuna maneno ambayo ameyazungumza ambayo moja kwa moja yanaonekana kwamba ni kama vile ameyarudisha kwenda kwa Diva. So hebu msikilize hapa Gigi Money.
Mtu tutakutukana wewe, mimi siogopi mtu wewe. Alafu mimi siniandikia ya mambo mitandaoni. Yaani unataka kufanya sheria wewe fanya. Unataka kuonekana kwamba wewe una mikwala zamani bwana, ushazeeka bwana, nani siku hizi muoga bwana. Polisi yenyewe imewekwa ajili yetu sasa. Umenielewa? Na hiyo sheria imewekwa ili ifanye itungwe, alafu tuifuatishe. Na ndio sisi sasa ndio wewe. Em, njoo live na nywele tano kama mimi naongea uongo. Mchezo. Em, nimalize, unanikwaa sana. Mimi sio mtu mzima mwenzio. Alafu mimi tunagombana miaka yote. Alafu mimi sikuogope wewe. Alafu wewe ningekupaga ile wigi ulioniomba haya asingetokea. Haya mambo yote yanatokea kwa sababu vitu vidogo vidogo. Mimi na tunaongea. Wewe ndio umeanza kunichokoza. Nimekuta likapsheni lako sehemu unatia huruma unaniongelea vibaya. Una tatizo na mimi. Wewe kwa nini ulikuwa unaongea vibaya? Na ninayo screenshot, usitake ni post. Usitake kuplay wewe Mungu mtu bwana hapa. Kwa nini wewe dada ni anaitwa Diva? Em, wewe ndo nikae mbali na mimi. Mimi nikiulizwa kuhusu mtoto naongea. Wewe si kioo cha jamii wewe. Kwa nini unaogopa kuongelewa? Yaani wewe umeaswa, uko kwenye media. Kazi yako kuhoji watu. Okay, unahoji watu kuhusu maisha yao, mbona hawakupeleki popote? Wanamalizana nawe. Ngi ngi ngi, na kushtaki na kushtaki. Kwani nani anaogopa kushtakiwa? Ukiangalia naogopa kushtakiwa mimi ni wewe. Kwa nini unashtaki huyo? Unaenda kusema kwa mama? Hapana, baki hapo mtoto tubishane. Kwa nini unasema kwa mama? Unatagitagi kinamba. Mimi nitamuogopa Ambalulu kwa akili yako wewe naye. Wewe na wewe mkikaa wote nawalipia kodi na nawalisha. Si mnajua? Hapo mwenzio mimi yote kuhusu maisha yao, mbona hakupeleki popote? Wanamalizana nawe na kuepukaga kwa sababu nakujua kichwa chako. Mimi sina kujua. Sasa wewe amani yako mimi itaniumiza vipi? Unajua nilikuulizaje? Can you see my comment here? Cause nilivyoona hii page, mimi ni hapa hapa nikadili na wewe. Mimi sipendi uongo. And there's more three replies, I don't know these people. Nilimuuliza tu hapa hapa, sorry. Sorry. Are we in war, Diva? Since when unaojua ni mimi hapo na nilikuwa nimeteam up na nani dada yangu? Don't play victim card for no reason please. We hakuna mbaya wala mbaya juu yako. Just take good care of your mental health first before blaming others. Kwa sababu baby, mimi mwenyewe siku hizi naenda kwenye mambo ya afya ya akili. Kuna muda nasikiliza tu hata YouTube hivyo. Kuna muda baby, insomnia mnaijua nyinyi. Bipolar tu ndo mnaijua. Kuna insomnia, watoto hampati usingizi, mnakesha tunazula zula. Kwa kuna muda unaweka hata vireni sound usikilize tu mvua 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 dai ikinyesha sio chache. Eh? Baby, matatizo ya akili ni kweli. So if you don't accept your problem and face your problem, PTSD, mental problem, bipolar, psychopath are real things, honey. And if you don't accept yourself, huh? Natamani nimpigie Viki. Yule mtu kuna ugonjwa mtu ambaye yani sisi wote tuliofanya sijui masajali, sijui tunaojichubua, tunaojiedit. Sisi ni wagonjwa. Sasa unakataa kwa mgonjwa. We ubongo huo uoni. Wewe mtu unajiweka kabisa kwenye kioo hata ukijiedit vipi huyo unaolala na sura yako ni ya babako. Why? Watoto kwani unafikiri unampostia nani? Si ungeposti chooni. You post for us. And what do you expect me to say? Wewe tafuta watu wa kusujudia na kukuogopa, not the Gigi Money with the 7 years sijui hapa. Eh. Shoga yangu. Mm-mm. Maisha yangu yenyewe. Kwa nini unanichokonoaga wewe? Mbaya za ubaya over me. Mimi wewe kwa nini kutengenezea ubaya wewe? Mimi ni shetani.
Am I your devil? Am I threatening you? Stop making people wanione mimi ni mkorofi sana. Which is naweza kuwa mkorofi. Ukitaka kunifanya mkorofi, mimi ni mkorofi kweli. Kwa sababu ni mchokozi. Wewe unachokoza wagomvi. Unatafuta nini? Haya. Sasa unataka kiki. Tuna trend yote. Eh? Wewe una akili, unaniposti mimi tena unaniposti nimebinuka kwamba unataka kuonyesha kama mimi ni mwanamke fulani, wewe unaposti machozi unalia. Wewe usitafute huruma wewe. Fanyeni kazi. Watu tuko busy. Eti kiukweli uhalisia sinaga mazoea. I wasn't even involved in a drama well created. I hadn't say a word about anyone. I was little at home, resting, minding my business, unaware of everything. But that's life. Sometimes you're peace threatening people. Hata peace yako itanithreat vipi mimi Diva? Sijui hata unakaa wapi. Yaani sijui hata kuzoeana nawe katika vitu na kuepukaga kwa sababu nakujua kichwa chako. Mimi sina kujua. Sasa wewe amani yako mimi itaniumiza vipi? Kwa nini unanichokonoaga wewe? Msichokijua. Jina la kipindi chako tu hiyo Lovey Dovey ilikuwa ni jina la kipindi changu kipindi nafanya kazi Clouds. Wewe uko Clouds Media, mimi niko Choice. Mimi nafanya Lovey Dovey, unafanya Razalo. Now you wewe una steal content. Na hii zamani kwa wewe una steal content na sisemi una steal nini. So now you want me to talk about you, girl. Find a good makeup artist, I beg. Leave me.
Watu wengi sana wanateseka.
Si unajua? Mimi nataka kusikia kwanza nitaje jina langu. Sio unanitunga tunga majina. Mimi unanitunga majina na kwa umechamba, umesaidia tu kuwapa memes na viclip vya kupost. Wewe hapendi kuambiwa ukweli. Mtu kama hapendi kuambiwa ukweli, mwenzangu, futa social network. Kama hupendi kuambiwa ukweli, futa Instagram, futa Snapchat baby. Live your life. But is this kind of social? People will threat you, people will tell you the truth. Why we share? Why we share social network? Blogger, eti mtu ni blogger jamani, blogger unaogopa kuongelewa blogger. Wewe mwenyewe una bloggerization people, you bloggerization the people, you talk about people, you post the people habari mbalimbali. When it comes to your habari, you don't want people to blog you. Why you blog at other people then? Why you have wewe? Girl, you too old. Filter nazo zinaangalia umri. We, mimi tangu niko la pili nasikiliza kipindi. Ha? Kwani sijui mtu akijiedit? Kwenda bana, ni mama yangu afu wewe unabishanaje na watoto wako?
Watu wengi sana wanateseka.
Hapa hiyo clip mliona ni nani? Mimi naye ni mkorofi. Wewe mimi na ushahidi. Na ushahidi hadi message zako za yani nina ushahidi wa baby mimi nakuja hadi miko wewe. Eti wewe unaishtaki mimi. Mbona mimi sikukushtaki kwa kuja huku ni wewe mimi sio wewe. Yani please send. Eti unikomeshe we? Unikomeshe nini? Nini? Ndugu wangu nikomeshe milioni 2 nitakungengenge. Wewe tajiri wa Instagram. Wewe unikomeshe mimi. Wewe unikomeshe mimi. Yani nina kipengele tu wewe unikomeshe mimi. Wewe ukuja kunikopa funi wewe. Wewe unakuja kuniambia siri za watu nikomeshe mimi. Wewe mwenyewe unahitaji therapist na mwanasheria wangu atadili na wewe. Cause yo, me I'm not gonna leave you like that. You just think like you're dealing with stupid person, you're dealing with someone who understands. Na mimi nakujua wewe kuanzia Clouds tunafanya kazi. We never like each other. You don't like me, yes. I don't like you too, honey. That's why ukiniambiaga ile na mimi uko mapati yenu maklabu usiku nibebe chochote element, me I can't carry you even in my bag. Hata ungekuwa tissue siwezi kutoka nayo because I know your mind. Mimi siwezi kukaa na mtu anashindana. Unashindana na mtu ambaye hata unijui. Lazima kulazimisha mtu azoeane au acheke na kila mtu. Imekuwa tabia ya mtu akitaka kutrend tu anapanga wazungumze, wamzungumzie Diva, wewe naye wewe mkelele na kuzungumzia filter yenyewe hujui kuja kununua hata nini. Wazungumzie Diva hapo, mtu anataka sijui ana wimbo mpya anataka kupush. Hiyo interview nimefanya muda wewe. Sasa sijajua wao ndo wamehisi mimi niko na trend. Kwa mimi nakujibia hapa. Alafu you are attorney, you meet mine and listen, this is not the time you can threat people on social. Girl, grow. Haya mambo ya wanasheria yako mimi ushanipelekaga vyo zamani. Wewe tafuta hela. Haya mambo wewe ni blogger. Blogger anaogopaje kuongelewa? Eti nina mripoti iti sijui nini amemention hapo imetosha. Na niliapa kukomesha hii tabia ya zamani nilikuwa na huruma. As for now mpaka nataka Gigi awe mfano achunge mdomo. Wewe sio mamangu.
Kuna dadako nitakutukana wewe, mimi siogopi mtu wewe. Alafu mimi siniandikia ya mambo mitandaoni. Yaani unataka kufanya sheria wewe fanya. Unataka kuonekana kwamba wewe una mikwala zamani bwana, ushazeeka bwana, nani siku hizi muoga bwana. Polisi yenyewe imewekwa ajili yetu sasa. Umenielewa? Na hiyo sheria imewekwa ifanye.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.